Mtazamaji, eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa limeanza tena kukumbwa na visa vya wizi wa mifugo licha ya Rais William Ruto kuahidi kwamba suala hilo litakabiliwa. Ijumaa wiki jana, wezi wa mifugo walivamia kijiji kimoja katika wadi ya Saimosoi, Baringo Kaskazini, ambapo mfugaji mmoja alijeruhiwa kwa kupigwa risasi baada ya kuvamiwa kisha kuibiwa mifugo wake wote. Hali hiyo inaendelea kuliweka eneo hilo la Saimosoi hatarini, huku watu wawili wakiripotiwa kuaga dunia wiki jana na zaidi ya wawili wakiuliwa katika eneo la Elgeyo Marakwet. Baadhi ya wakazi wanalazimika pia kuyahama makazi yao kutokana na hofu ya usalama wao.
Ng'ombe yenyewe kapenduka hivi, kaangalia huko juu, nikasema siendi huko, nataka iende njia ya Sasila. Basi wakati nimeenda hivi, nikakaa tu chini, nikasikia sasa huko nyuma risasi, nikasikia risasi huko nyuma. Kuangalia ni wale wa jamaa ni wanne. Akanipiga risasi, lakini niliroli wakati ingine akanimiss, ingine ikanimiss hii mguu ingine.
When he arrived, we actually looked at him. He had a gunshot at the mid shaft, mid tibia fibula. The gun went through the anterior part of the tibia.
Tungependa kuomba sana serikali saa hii ni kwamba wajaribu waangalie maneno ya security sana, because penye tulipata amani tulikuwa natarajia serikali waanze kutoa bunduki, na hii maneno ya bunduki hii kuanzia mwanzo tulikuwa tumesema maneno ya risasi iondolewe, lakini mpaka saa hizi hakuna risasi inaondolewa.
Na waathiriwa wa ukame na mafuriko katika kaunti ya Turkana.